Crazy Rocket now available on PMBet.
What's up everybody? Hii ni Digital Info tena kupitia PMTV2 na leo bana nataka nikujuze kuhusiana na Irene Uwoya ambaye yeye amelia na biashara ya ukahaba Tanzania. Kwa nini Irene Uwoya amelia na biashara hiyo? I will let you know, lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2 ili wa kwanza kuhabarika pale ambapo tunazirelease as I told you. Irene Uwoya akiwa kama moja au kati ya Watanzania ambao walishiriki katika sherehe za maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ambazo zimefanyika siku ya jana Guangzhou nchini China. Mwigizaji Irene Uwoya alikuwa mmojawapo ambaye hivi sasa tunamfahamu au anatambulika kama mtumishi wa Mungu. Yeye bana alipewa nafasi ya kuongea na akaeleza masikitiko yake makubwa kuhusiana na takwimu zilizoitaja Tanzania kama nchi inayoongoza kwa biashara ya ukahaba katika ukanda wa nchi za Magharibi. So Irene Uwoya amesisitiza kuwa kila Mtanzania anatakiwa kufanya maombi ili kulinusuru taifa kwa janga hilo linalochafua taswira na sifa ya taifa letu, kwani shetani yupo kazini. So sherehe hizo zilizohudhuriwa na mabalozi wa nchi zaidi ya 19 wakiwemo Urusi, Marekani, Nepal, Zambia, Uganda na kadhalika, ambapo Watanzania zaidi ya 400 kutoka majimbo yote nchini China walihudhuria sherehe hizo zilizoandaliwa na jumuiya ya Watanzania waishio nchini China ambao wanaitwa Digital China pamoja na ubalozi wa Tanzania nchini China ukishirikiana na makampuni mbalimbali. So Irene Uwoya alitaka kila Mtanzania ni wakati wa kupiga magoti na kuomba ili kuondokana na sifa hii inayochafua taifa letu. So it is what it is. Wewe una maoni gani kuhusiana na alichokisema Irene Uwoya? Let me know kupitia comment. It is what it is. Hii ni Digital Info ya PMTV2. Mimi naitwa Best Benny. Cheers guys.
Crazy Rocket now available on PMBet.